MCL Digital.
Hasa nikiwa kamanda wa Kinondoni. Bahati mbaya sina taarifa hizi, na nimeuliza wenzangu kama mtu huyu tumemkamata au la. Hakuna mwenye taarifa za kukamatwa kwake ndani ya mkoa wangu. Kwa leo sina taarifa za kukamatwa kwa Tito Magoti kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao kwenye himaya yangu. Tuna utendaji wa namna nyingi sisi polisi. Kuna utendaji ambao huwa unafanywa kwa siri na mtu mwingine yote asiweze kujua kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Na sio kila jambo linapokuwa linafanyika basi kila polisi lazima ajue, sio lazima. Kumbuka Afande Mambosasa ni kamanda wa kanda, mimi ni kamanda wa Kinondoni. Kwa hiyo yana mamlaka ya kuingia ndani ya kanda mahali popote.
Taarifa kwa umma juu ya kile kinachoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nayo ni kuhusu kukamatwa kwa mtuhumiwa aitwaye Tito Elias Magoti. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja aitwaye Tito Elias Magoti, umri miaka 26, mkazi wa Ubungo Kibo. Yeye ni afisa program wa Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu, Sheria na Haki za Binadamu LHRC, pamoja na watu wengine watatu kwa uchunguzi na mahojiano zaidi. Tito Magoti hakutekwa kama inavyoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, bali amekamatwa yeye na watu wengine watatu na Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 12 2019 kwenye majira ya saa 5 za asubuhi. Alikamatiwa maeneo ya Mwenge mkoa wa Kinondoni na yupo katika mikono salama, na wote kwa pamoja hao wanaoendelea kushikiliwa jumla yao wako wanne, yeye pamoja na wenzake watatu wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma za makosa ya jinai. Na hatuendi kuomba ruksa kwa mtu, yaani mhalifu akitenda kosa tukamtilia mashaka, hatuendi kuomba kwamba sasa tunataka tumkamate.
Subscribe MCL Digital.